Wa kwanza waraka
Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa
First John.
mstari wa 4.
4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Wote sema kinaushinda ulimwengu.
Say it conquers the world.
Sema tena.
Say again, it conquers the world.
Sema kwa sauti.
Say it loud, it conquers the world.
Kwa nini tuwe na mwezi huu wa shukrani?
Why we should have this month of thanksgiving?
Kwa nini tunashukuru?
Why are we give thanks?
Kwa nini hata katika hali ngumu
Why even in a hard situation,
shukrani inaweza ikakutoa kwenye mazingira magumu?
thanksgiving can remove you out from the hard environment?
Kinachofanya kazi
What works in faith,
kwenye imani, kinachofanya kazi kwenye imani
what operates in faith,
ni kwenye shukrani ni imani.
in thanksgiving is faith.
Unaposhukuru, imani na shukrani
When you give thanks, faith and thanksgiving,
vinafanya kazi pamoja.
they operate together.
Ni ndugu, ni pacha, wanakaa pamoja.
They are relatives. They are twins. They stay together.
Imani, shukrani, amani.
Faith, thanksgiving, and peace.
Imani, shukrani, amani.
Faith, thanksgiving, and peace.
Ni ndugu wanakaa kiti kimoja.
They are brethren and they are sitting in one chair.
Unaposhukuru unayo imani.
When you give thanks, you have faith.
Ukiwa na imani, ukiwa na imani unayo amani.
And when you have faith, you have peace.
Amani, shukrani na imani ni ndugu walio pamoja,
Peace, thanksgiving, and faith. They are relatives which are together.
wanakaa pamoja, huwezi kuwatenganisha.
They are living together. You cannot separate them.
Na wakiwepo hao watatu,
And when they are existing, those three, doubts can never stay.
mashaka hayawezi kukaa, giza haliwezi kukaa, manunguniko hayawezi kukaa, malalamiko hayawezi kukaa.
Darkness can never stay. Murmurings can never stay. Complaints can never stay.
Yoyote aliye na malalamiko
Whatsoever have complaints and murmurings are there also.
na manunguniko yapo hapo, na shutuma zipo hapo, au kuhukumu wengine,
And blames are there. Or judging others.
vinakaa pamoja.
They are dwelling together.
Lawama, masikitiko,
Blames, sorrow,
manunguniko vinakaa pamoja tu, haviwezi kukaa na shukrani na imani.
murmurings, they are living together or dwelling together. They cannot stay with thanksgiving.
Maandiko yanasema,
But scriptures are saying,
na kila kilichozaliwa na Mungu
and whatsoever is born of God
kinaushinda ulimwengu.
overcomes the world.
Sema kinaushinda ulimwengu.
Say it overcomes the world.
Kinaushinda ulimwengu.
Dunia hii, hata wengi mliopo hapa,
In this world, even most of you who are here,
bado unashindana na ulimwengu,
yet you're competing with the world.
unapambana kuushinda ulimwengu.
You are fighting to conquer the world.
Unapopambana na maisha, unapambana na magonjwa, unapambana kuushinda ulimwengu.
When you're fighting with life, when you're fighting with diseases, you have conquered the world.
Neno kushinda ulimwengu maana yake kuyashinda magonjwa,
The way to conquer the world, it means to conquer diseases.
maana yake kushinda umaskini, maana yake kushinda watu wa giza.
It means to overcome poverty. It means to overcome people of darkness.
Leo Mungu amenituma, lazima uushinde ulimwengu.
Today, the Lord has sent me. You must conquer the world.